A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kupitia ilham ya moyo wa shahidi wa Allah ambaye ni Habibatullah Ruqayya binti Muhammad, na ujumbe huu ni wa tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025, na ujumbe inasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqayya, andika ujumbe wangu. Ujumbe wangu ni hatari na wakutisha. Hakika habari kutoka kwa Mola wenu aliye mkuu haiwi ila katika mwisho wa zama. Fahamuni jambo kubwa litatokea, na ogopeni enyi watu, wakati ambapo adhabu yangu itasambaa kila mahali. Mtakumbana na tukio moja litakalowafanya muelewe, lakini majuto hayatakuwa na faida. Tayari nimeonyesha katika ndoto ya shahidi wangu Ruqayya. Kwa njia ya ndoto nimeonyesha kwake, kisha nikaifungua na mimi Allah nikaitafsiri. Kumbukeni, kutakuwa na jambo litakalotokea wakati huo, mtapatwa na misiba katika ulimwengu, ishara za wito mlioupuuzia, zikifuatana na ukame mrefu, na watoto wenu wakiteseka kwa njaa, hata hamtapata chakula popote isipokuwa mkihangaika katika kiu na njaa. Nimeonyesha katika ndoto ya Ruqayya hali ya kwamba hakujali nafsi yake, staha yake ikafunuliwa kwa sababu ya tetemeko, ardhi ikatikisika, ikazika nguo zenu, na hamkujali kitu chochote isipokuwa matumbo ya watoto wenu yajazwe, huku nyinyi wenyewe mkiwa na njaa na mkitembea huku stara zenu zimefunuliwa. Mimi Allah nakukumbusheni, ujumbe wangu utamalizika baada ya miezi miwili, yani miezi miwili mipevu. Mimi Allah nitafunga milango ya watu wa kulia kwa njia ya kushirikiana katika subra na kushirikiana katika huruma. Hao ndio watu wa kulia. Kumbushaneni na peaneni habari, ujumbe wangu si wa kupuuzwa. Adhabu itasambaa kila mahali. Angalieni majanga yapo ya kuzunguka kwenu. Je, hamtambui kwamba ujumbe mnaopokea ni onyo? Mnataka mimi Allah nipeleke ujumbe wangu kwa mafakihi, yani mashehe, kisha mkakimbia kwa hofu, kana kwamba mnamwamini binadamu asiye na uwezo wa kuwasamehe. Mimi Allah nina mashahidi na mashahidi wangu wanapeleka maneno kutoka kwangu. Na je, mnajua miongoni mwa mashahidi wangu wapo wengine tena, idadi yao ipo katika hesabu yangu. Mimi nimewachagua na nimekusanya waja kutoka mataifa mbalimbali, wale waliokuwa waaminifu kwangu kabla ya watu wa kulia, lakini idadi yao ni wachache. Nimewakusanya kutoka nchi tofauti ili wasambaze ujumbe wangu katika nchi zao. Je, shahidi wangu anaweza kufanya hivyo? Hakika hakuna ajuaye mpango wangu isipokuwa wao wanaotekeleza amri yangu. Bila shaka mmoja wao ameasi kwangu, kwa sababu shahidi wangu hawezi kuwa chini yake. Nisingeshuhudia isipokuwa kwa sababu nyinyi mpo katika zama za mwisho, hadi kufika mwisho wa zama ambapo mambo yatakamilika. Mja mmoja wa wateule wangu ameasi na yupo katika upotovu akikusanya watu, lakini hatoweza kufanikisha, kwa kuwa mimi Allah na wakinga wale wanaobuni hukumu mpya na kudai mimi ndiye Rasulullah, na baadaye mimi ndiye Isa ibn Maryam. Wanasema uongo kwamba Isa ibn Maryam atashuka katika mwili wao na wao watakuwa Isa ibn Maryam. Wanawake wanapewa ahadi za ndoa wakisubiri jambo hilo litokee. Kwa hakika yeye si Rasulullah wala si Isa ibn Maryam, yeye ni sehemu ya waja waasi, na mimi Allah tayari nimesema atakuwa ndiye Ad-Dajjal na wafuasi wake ni wenye kuasi. Ewe Ruqayya, fungua Surati Nur aya 63. Surati Nur aya 63 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala msifanye wito wa mtume baina yenu kuwa ni kama wito wa baadhi yenu kwa baadhi. Hakika Mwenyezi Mungu anawajua wale wanaojichomeka kwa kujificha nyuma ya wengine, basi na waogope wale wanaohalifu amri yake kabla fitna, kwamba fitna itawapata au watapatwa na adhabu chungu. Hakika mimi Allah nina mashahidi na wito wangu umeandikwa, ili hakuna mwanaume ajidai kuwa ni nabii au mtume. Kila amri yangu nawaelekeza kupitia mashahidi wangu, lakini huyu ana chuki, jina lake ni Osama Altaf.
Hakuna kitu kinachoitwa Rasulullah katika madai yake, kwa kuwa na kwa siri anadai Isa ibn Maryam atashuka ndani ya mwili wake atakapotua duniani. Lakini mimi Allah nimeonyesha kwa Ruqayya, Isa ibn Maryam atashuka duniani akiwa ameambatana na malaika wawili wenye mbawa, na wakati wanapokaribia kutua ardhini, malaika hao wanajigeuza kuwa binadamu. Na mimi Allah nimeonyesha ndoto hiyo tangu zamani mwaka 2008 kabla sijamfanya kuwa shahidi wangu. Sifungui ndoto za shahidi wangu isipokuwa katika mwisho wa zama, na mambo yote yatapita hadi mwisho wake. Mimi Allah nimefungua ndoto za shahidi wangu, na hiyo ndiyo ndoto ya kweli, sehemu ya unabii. Nimeipa tafsiri yake, na mimi ndiye ninayezungumza naye tangu akiwa mtoto. Mimi Allah nawapa maneno yangu mimi Allah nampa maneno yangu kama nilivyompa Musa, ila yeye ameunganishwa nami kwa sababu yeye ni nuru ya Ahmad wangu. Hamtaelewa isipokuwa kwa kutii kwangu Allah. Ewe Ruqayya, fungua surati Nuhu aya ya 9 na ya 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Surati Nuhu aya ya 9 nasema, kisha hakika mimi niliwaita wazi wazi na kwa siri. Aya ya 10 nasema, nikawaambia ombeni msamaha kwa Mola wenu, hakika yeye ni mwenye kusamehe. Hakika mambo haya yatatokea vivyo hivyo, nanyi mpo katika zama zilizojaa machafuko. Msipojifunga kwa imani kwangu Allah, basi shetani ndani yenu atawadanganya na kuwanyang'anya kheri kutoka kwangu, nanyi mkadhani huu ni upotofu. Haya basi, jaribuni kufanya mfano wa haya, waalike watu waje kwangu, lakini mnabuni hukumu ambazo si zangu. Kwa hakika mtaingia katika moto wangu wa Jahannam kwa adhabu ya milele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio wenye kufanikiwa. Amin ya Allah ya Rabbi ya Samiu ya Basir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.